Kama professional boxer, na naamini kitu ambacho ukiwezi maana yake sio chako. Huwezi kuwa uko darasa la saba alafu katika maswali ya mtihani ukaletwa mtihani wa form 6, hakuna mwalimu mwenye roho mbaya kiasi hicho, si ndio? Kwa hivyo mimi naamini boxer ulingoni anakuwa ni orthodox au southpaw. Anaweza kuwa anatumia akili kwenye kupigana au anaminyana, vitu vyote ambavyo nimeshafanya mazoezi na nina utayari navyo. Kwa hiyo sioni kutokujua unapigana na nani ni kigezo cha kufanya utoe sababu kwa watu kwamba wasielewe umefanya nini. Hiyo kwangu haina nafasi. Madhali ninayepigana naye ni binadamu, ameumbwa na Mungu na hana mabawa, ana miguu, tutapigana na nitampiga.
Na mabondia wengine ambao wako nje pamoja na Kiduku.
Swali la pili, hebu linyooshe swali kwa kifupi sana.
Yeah.
Unataka feedback yake juu ya
Mabondia akiwemo Twaha Kiduku ambaye alienda kupigana nje.
Labda tuweke sawa, Twaha Kiduku amecheza nje, amepoteza. Ila peji ya Instagram ya Hasani ni kama amefurahishwa kwa tafsiri ya watu walivyotafsiri kwa kile kilichotokea kwa nyumbani.
Siku gani Yanga ilifunga Simba alafu Simba akawa anamfurahia Yanga?
Haijawahi kutokea.
Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo majibu yake sawa? Nikiongelea chochote kitamaanisha kwa hajapiga. Wasiwasi wangu tu ni kwamba Morogoro walikuwa wanapanda milima gani, kwa sababu mimi ninavyojua boxer yoyote anayepanda mazoezi, anayefanya mazoezi ya kupanda mlima anakuwa strong. Sasa sijui alikuwa anapanda milima ya sabuni inateleza au vipi, lakini kilichotokea ndio kile mlichokiona. Swali jingine?
Haya.
Kama Mtanzania haijakuuma kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitazama alikuwa anapigana na mpinzani wa nje na pia anapigania title.
Haijaniuma.
Haya.
Juzi tumeona knockout ya mama, na mama alitoa fedha pale milioni 4, na wengine walipata milioni 5.
Hilo ndio unaniambia wewe, mimi sijui.
Sawa, kulikuwa kuna knockout ya mama ambayo ilichezwa pale.
Sasa utakuwa unanilazimisha nijibu kitu ambacho nakisikia kutoka kwako. Kwa hiyo huenda ikawa majibu yakawa mazuri au mabaya kwa sababu sielewi ulichokisema. Swali jingine?
Unazungumziaje mama kuingia kwenye boxing kwa sababu ya kutoa fedha kama ambavyo anatoa kwenye goli kwenye mpira wa miguu?
Ukisema mama inaleta tafsiri tofauti, wengine wanaweza wakadhani unamzungumzia mama yako mzazi, lakini ukisema rais inaleta sura kamili ya nchi. Uwepo kwa kiongozi kama Rais Samia na kuwekeza chachu ya ushindi katika mapambano yetu inaleta chachu ya kufanya maboksa wafanye vizuri zaidi, na ni kitu kikubwa. Sio lazima kiwe kimepita kwangu, lakini kikipita kwa watu wengine na ni mabingwa wanaokuja, nafikiri inatosha na ina maana zaidi.
Naongezea nyama swali la Lugano hapa. Amezungumza kuna Watanzania wamecheza mapambano na wameshinda, hususan wanatokea kwenye miliki yako Tanga, Sultani wa Tanga, kuna watu wameshinda na wamekuja kufurahia nyumbani.
Yaani kuna mtu katoka Tanga kaenda kushinda nje, mimi sijui.
Hapana, wameshinda hapa hapa Dar es Salaam, lakini wamerudisha shukrani Tanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi Mogadishu, yani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Napenda kila mtu apate, napenda kila mtu ashibe, lakini sio kila lazima chakula kiwe kinapita kwenye meza yangu. Swali jingine
Sijui kama unaelewa philosophy anayosema champion hapo.
Ha, champion.
Sio lazima kila kitu kipite mikono yake, lakini anapenda kila mtu ale.
Lakini yeye amezungumza ni moyo wa boxing.
ndio unasemaje? Hii si ni meza ina chakula, kuna meza nyingine ina chakula. Kwa hiyo nataka kila mtu ashibe kwa sababu hichi ni chakula, ni riziki ya Mungu, lakini sio kila anayeshiba lazima chakula kitoke kwenye meza yangu au nihusike na maandalizi yake.
Hajaelewa hiyo philosophy.
Champion.
Ukielewa philosophy utaelewa. Swali lingine.
Champion. Umezungumza mwanzo hapa ukizungumza ukasema pamoja na kwamba ngumi imepitia mambo kadhaa hapa katikati, lakini bado watu makini kama Kemal umetaja hapo, Zamaradi wamekuwa pamoja na wewe. Kwa mazingira ya kupitia kwenye hiyo hali, boxing Tanzania umeionaje?
Nafikiri ni upeo wa kila mtu kufikiri kwa namna yake. Mimi naamini riziki ya Mungu ni pana sana, na sisi tumeanza maisha tumeikuta boxing iko kwenye platform. Kwa hivyo haiwezi kupotea kwenye platform. Tukitoka sisi watakuja watu wengine na itaendelea hivyo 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 hivyo, sawa. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto zinakabili watu fulani kwa namna fulani na zimeathiri kiasi fulani, lakini sio mwisho wa boxing.
Na kati ya watu ambao wanatajwa ni mfano ambao wanaweza kupigania haki zao kwenye boxing, anatajwa Hassan Mwakinyo. Tumeona mazingira yaliyotokea hapo katikati ni bondia kama wewe kudai namna ambavyo anataka haki yake. Unawatumia ujumbe gani mabondia masinia na wale vijana wakati wakipigania ugali wao kwenye mchezo wa boxing Tanzania?
Bango.
Kwenye hilo no comment. Lakini mimi Naweza kuwa sijasoma, sina elimu na vitu vingi, lakini sio kushindwa kupigania haki zangu panaponibidi kupigana. Kwa hiyo sisemi hiyo iwe sawa kwa watu wote, kwa sababu kila mtu na vision yake.
Chapenzi, pambano lako la Zanzibar ulimaliza kwa TKO ya saba, raundi ya saba. La Masaki ulimaliza raundi ya tatu. Watanzania wengi sasa hivi wakiona bondia wao Tanzania anacheza na bondia kutoka nje, huwa wanasimama na kitu kimoja kwamba Tanzania ashinde, lakini ushindi unakuwa unawanyima furaha kutokana na unakuwa na nafasi ya kumaliza fight mapema sana, watu waenjoy. Pengine kuelekea kwenye hii fight tutegemee kupata burudani ya raundi nyingi ama ndio desturi yako ilivyo?
Brother, boxing ni mchezo mgumu sana, na ugumu wa boxing maandalizi yake yanaumiza zaidi kuliko pambano, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaumia miezi 6 mfululizo, lakini ukampiga mtu nusu saa tu mechi ikawa imemalizika.